Kaa mbili tupate na mabrimbi ikaanza kuimba.
Mokoro, cheza chini.
Kwa hivyo nicheza chini.
Cheza live.
Niko live.
Bana jo.
Niko na kiburi kushinda mafansa maniu. Niko na ubaya kushinda kambaya.
Yo.
Huwa baya goli sana.
Kusku. Ra.
Jakanaga mwaki wa buru yogete na githaa. Na ukiboga sana tunakuweka alama.
Atiki. Ati nini?
Utige guthaka na ithuĩ.
Ah ah.
Kazi ni kazi, bora inaleta guap.
Ati.
Awo awo.
Chop shata.
Zetu zetu hizi.
Ndio hiyo.
Hey, Mokoro ndio huyo.
Gumzo oye!
Anaweza.
Ati nini? Ati awo?
Zetu zetu hizi.
Zetu zetu. Hebu madhe ipige tena, ipige
Shude shude.
Chude genje.
Madhe, hebu ipige tena. Ati nini?
Zetu zetu hizi.
Ehe, alafu sisi tunasema nini?
Chop shota.
Shude shude, shude shude hizi. Top shota.
Hebu tuende kazi jamani. 1 2 3, zetu zetu.
Zetu zetu hizi.
Zetu zetu hizi. Ati chude what? Chude chude.
Chude chude.
Hey, jamani mtazamaji, ndio Gumzo la Sato hii leo tu.
Na kuboga sana tunakuweka alama.
Ehe, wewe madhe jamani leo basi haya sawa, tulia. Mpigeni makofi. Gumzo la Sato leo mtazamaji wangu tumejitoa sana. Mnajua jamani, ndani ya Gumzo la Sato sisi hatuchemshi, yani kila ikifika Jumamosi tunakuletea mambo bamba. Wiki jana uliweza kujionea, na hii leo basi mtazamaji wangu tuko na mtu na mamake. Huyu anajulikana kama Jane Wangu akiwa ndio mamake Bramuel, wote wapo studioni, lakini hawa pia wametamba katika mitandao ya TikTok. Kule ndani wanafanya vituko vyao tu vya mama na mwanawe. Na pia vile vile mtazamaji, tuko naye Bikazo, mshauri wetu nasaha, ametoka moja kwa moja kutoka kule Pwani. Anasema jamani, harusi zilikuwa tele, lakini lazima angefika ndani ya Gumzo la Sato. Wapi kelele za Kadzo? Lakini mtazamaji, najua labda utajiuliza, kwani leo gumzo mnazungumzia nini? Mada yetu kuu mtazamaji ni swala zima la content, mipaka na maadili. Ulichokiona mwanzo, huyu ni mama na mwanawe wanapiga content pale ndani ya mitandao ya kijamii, na tumekuuliza swali, je, mitandao ya kijamii imesababisha wazazi kulegea katika malezi ya watoto wao? Je, mitandao ya kijamii imesababisha wazazi kulegea katika malezi ya watoto wao? Na kusihi jamani, usibonyeze kidude, salia papo hapo ndani ya NTV. Na kwa sasa moja kwa moja tuangazie hizi content wanazozipiga hawa wawili. Tazama.
Awu awu. Top shota. God fao. God fao. Mimi ni shosho wa mtaa ama kio cha jamii na ndiye mkoro wa hivi.
Na mimi unaweza niita African Tycoon ama kiongozi wa kesho, na mimi ndio San wa Ha. Na leo tumejaa ngori, tumekuja na ubaya, tuko na freestyle. Mokoro, hebu waroge kiasi wasikie.
Niĩ ndiguagũaga na ndiendete wana, ndĩ mũgĩkũyũ na nĩnyendete mbeca, onawe nĩ ũĩ ũguo nĩkĩo ũranyona haha.
Ati na mimi nawaambiaje, tumetoka Ishamara na tumekuja na ubaya. Hii ni freestyle ya Mother and Son, na vile inaroga hata kushinda huyo rapa wako. Ukituona jua tumekujia pesa, tunapenda chapaa, tunapenda ganji, tutabonga baadaye. Pu pu.
Shunde shunde.
Chude genje.
14 supu, 14 bola.
Along lilo.
Cheki. Saa iko hivi.
Aje.
Pande moja ni kaveve kazoze. Tunazoza mpaka mbele ya kirindi. Maziwa, maembe na malenge. Cash crop ya Ishamara ni marigo. Mafans wanatufuata mpaka kwa duka.
Ati Mokoro ni msee wa mafom, huwezi tupata kwa ground juu tuko top. Ukihata hii right unasikizia left, usijaribu kunitest, I will put you to rest. Godfather, oh, awo awo.
Hey, jamani mtazamaji, hebu nijaribu kuipiga. Huyu ni mkoro wa him na mimi ni wa ha. Tunapiga freestyle. Hii rap inanoga kuliko rapa wako. Tunapenda chapa. Ngumi ni mbwekse. 14 ngapi?
14 supu.
Karibuni sana ndani ya Gumzo la Sato. Jamani, mmetoka mbali mkasema leo mnafika Nairobi. Moja kwa moja kwako mami, labda tu tuanze na wewe. Haya, vituko gani hivi unafanya katika mitandao ya kijamii? Wewe mwenyewe ukijiangalia unajiuliza, ai, ule ni mimi ama ilianzaje? Hebu tueleze.
Kwa majina anaitwa Mokoro Fao ama Mokoro wa hii.
Ehe.
Okay.
Niseme nilijipata tu, lakini ni kitu inakuanga kwangu, mimi nafanyaga vituko wenyewe.
Naam.
Sasa wakati na ninakuaga sana sana na watoto wangu. So najua kile anataka na kile iko ndani yake. So the time aliniambia Mokoro, unajua nini nataka tualoge kiasi. Mimi sikurudi nyuma juu najua hiyo ni kitu iko ndani yake.
Mukuru inamaanisha nini? Ndio jina lako ama ni jina la mzaa?
Na madhe vijana unajua wanaitanga wakifika jina wanaitangana Mokoro.
Aha. Aha.
Sasa nikaona juu anataka hiyo kitu kuifanya na hana mtu mwingine, kwa nini niogope?
Ehe. Naam. Lakini tuirudishe nyuma kidogo, Mukuru. Maana tutaniruhusu tu nikuite Madhe.
Niko sawa.
Katika ulezi wewe haswa majina yako kikamilifu ni nani? Uko na watoto wangapi?
Oh.
Yaani safari ya kwanza kuwalea hawa watoto ilikuwa vipi, ama ni yeye mtoto mmoja peke yake? Tupatie historia vizuri.
Okay. Kwa jina naitwa Jane Wangui Muchina.
Naam.
I am a mother of 4 boys na shosho wa wengi.
Aha. Aha.
Na niseme nimewalea kama niko single mother.
Mm.
So unajua kuwa single mother lazima ukuwe karibu na watoto wako.
Naam.
Juu unavaa kofia ya mama na ya baba.
Mhm.
Nikawalea, hao ni wakubwa, huyo ndio kitinda mimba. So huyu ndio tumebaki na yeye nyumbani.
Mhm.
So unaona sasa hii tuko wawili kwa nyumba.
Aha. Aha.
After kumaliza kukula tunacheka tu hapo.
Aha.
Lakini wanakuwa wakitoa video na brother yao mwingine mkubwa, kuna brother mwingine anajaribu. Na mimi unajua najua kujichosha, nawaambia naweza act.
Naam. Ehe.
Sasa hapo ni kama hiyo aliona juu naambia hata mimi naweza act.
Ehe.
Sasa wakati alikuwa na hiyo kitu yake aliniita juu anajua mimi nawaambiaga na hata naingililia hizo video zao, nilikuwa naingililia.
Ehe. Aha. Naam. Ehe.
Sasa hiyo.
Na sasa ulipoanza kuingililia, labda tuseme tu video ya kwanza ukaanza kuingililia, ni kipi ambacho kilikufanya ukasema mimi hii TikTok sitoki?
Sasa kwanza nilikuwa na stress wewe.
Mm.
Unajua wakati tulitrend sikukuwa nafikiria naweza fika hapo.
Mhm.
Aliniambia kuja tu toka video na akaniambia ameenda kuipost.
Naam.
After kuenda kuipost hata hatukukuwa tumejua, hatukukuwa na habari, tulipigwa simu kesho yake.
Ehe.
Tukajua mmetrend. Mmetrend. Sasa kutoka hapo simu ndizo hizo. Kila mtu ni wewe nimeona Mokoro. Hata nikashikwa na stress. Sasa kwa runinga nini hizi radio vernacular nikisikia watu wanasema kuna mama analafu na kijana wake.
Ehe.
Sasa nikajua kwani nimefanya vibaya.
Naam. Ehe.
Lakini wakati nilipigia hao watoto wangu wengine, akaniambia mama enda mbele. Hata kijana wangu mwingine, imagine alinipigia akicheka juu hakukuwa anajua.
Ehe.
Akaitwa na kijana mwingine hakukuwa anajua ni mama yake. Akaambia kuja uone maadhe hapa anafanya. Akaona anaona mama yake. Aki alicheka, ningeambia mama uendelee hivyo hivyo.
Mm.
Sasa wakati watoto wangu waliniambia hivyo, na mimi ni nani nakatae na
Na wewe ni nani?
Ehe.
ninaweza na siogopagi mtu sasa na niko na talent.
Na inakubamba na uko na talent. Ehe.
Mimi nikasema niko ndani, nikamwambia hata sirudi nyuma.
Ehe.
Nikamwambia tuende kabisa.
Leo ni hivi, leo ni hivi, leo ni hivi. Ati mnasema ngumi ni
Mbwekse cheka jamo.
wapi kelele za madhe jamani? Wacha tusikize kijana kidogo. Huyu madhe leo anatubamba kabisa. Ehe, Bramuel, jamani, haya ilikuwa vipi? Nini kilikufanya ujitose katika mitandao ya kijamii? Hauko shuleni ama ulimaliza?
Mi ni fresher Murang'a University.
Ehe. Naam.
Saa mi nakwanga na passion ya kukuwa content creator.
Mhm.
Yaani natakanga nitoe mkoro kwa block.
Aha.
Saa ile ni ile time tu natoa content zangu, mkoro anaishi kuniambia hadi mi naweza.
Mm.
Saa siku moja nikitoa tu content nikaona acha niite mkoro.
Mm.
Mkoro kukuja akawakilisha, tukasonga hivyo.
Mhm.
Kaka Ivana.
Akawezana.
Ilikuwa gani mnaikumbuka?
Ile ya ilikuwa gani ya kwanza?
Maniu.
Si ya Maniu.
Hiyo yenye wameanzia nayo.
Ya kwanza.
Ah. Na akaipiga kuipiga. Na wewe
Msanii wa ha na mamu.
Sanwaha, Mkoro wa him na Sanwaha. Hiyo ndio ilikuwa ya kwanza.
ehe, sasa yale maneno huwa mnajifunza kabla muanze ama yanatokelezea tu yenyewe?
Like ni ka freestyle yani.
Ehe.
Unatoa kenye tu inakuja unaitoa unasema.
Iko kwa roho. Naam. Sasa wakati ambapo watu waliona kwamba umeweka video na mamako, wewe kwanza ilikufanya ukajihisi vipi? Na pia marafiki zako wa karibu walipoiona walisemaje kuhusu mamako?
Sijaipata negative response.
Naam.
Kila mtu tu ni positive.
Mhm.
Like ni kujiaminia.
Mm.
Yani ni kung'ang'ana tutoke kwa block.
Naam, kutoka kwa block ndo kusemaje kaka?
Yeah. Like kutoka kwa mashida yani. Kutoa mkoro ushago kumpea maisha poa.
Aha. Aha. Tuzungumzieni hii block kwa sababu umeisema kama mara tatu sasa. Madhe, hizi ni shida gani ambazo mtoto wako anaziona?
Huyu mtoto niseme Mahali alizaliwa wamekataliwa.
Oh.
So mahali tunaishi si kwetu. Tumefanya kupewa.
Oh.
Sasa unajua nimewalea na shida mingi sana.
Mm.
Hata sasa huyu niseme amejikakaza tu, huyu ni mtu wa kujiaminia. After kumaliza form 4 alienda kazi ya mjengo.
Mm. Mm.
Yeye ndiye alijiingiza chuo. Juu alienda kazi ya mjengo, sasa hapo ndio aliingiza.
Mm. Mm.
Sasa unajua anaona vile nimewalea. Unajua nimelea 4 boys peke yangu. So mashida na una kazi ni hustling.
Mm.
Unaona sasa hiyo maisha. Na anasikia ubaya sana akiona nikiteseka.
Mm. Mm.
Sasa ndio alisema sasa mam tufanye nini? Sasa hata hiyo ni kitu ya kujifurahisha hata kama hatuna chochote.
Mm.
Unajua saa hii ni kugumu sana.
Mm.
Tunakaa tu tunafurahi na tunangoja Mungu.
Madha, unatupeleka mbio kidogo, alikataliwa kwa nini?
Unajua mambo ya ndoa sasa inaleta shinda sasa.
Okay.
Mahali amezaliwa baba yao anasema hawataki, hawajui, anawafukuza, anawafukuza.
Bramuel, maisha kwako yamekuwa vipi mpaka unasema kwamba tamanio lako ni kutaka kumtoa mamii kwa block?
Kwa ukuta.
Okay, tuseme tumepitia mambo mingi na mama. Like my brother ndo like my father. Yeah, mzae amenisomesha tu high school pekee.
Mm.
Kutoka nikiwa mtoi nime struggle na mokoro. Bro ametushikilia. So unaona like natakanga yani nipe mokoro maisha poa.
Oh.
Hizo sacrifice zote amefanya ni as a sign of kumpea thanks, nimpeleke far.
Oh.
Na bado namtoa stress. Naona tukikuja mbele ya kamera, tukuje tufurahie, bado namtoa stress, bado tunatengeneza memories.
Mm.
Hiyo ndio inakuanga aim yangu.
Oh, sasa nimeelewa.
Na kurudisha nyuma kidogo Bramuel, lakini nataka pia mtazamaji aelewe, kwa sababu kuna watu ambao wakijitosa katika maswala kama haya, watu kule nje wengi sana wanawahukumu, wanaanza kuwa judge.
Mm.
Lakini wewe ukimwangalia mamako na umesema kwamba unataka kumtoa katika block, na hili ni jukumu ambalo umejipatia we mwenyewe, ni kitu kigani ambacho ukipiga kisengere nyuma unasema kuna wakati nilimwona mamangu akiwa hivi, singetaka nimwone amerudi tena pale? Ni kitu gani ambacho kilikugusa kabisa ukasema mam, lazima tutoke kwenye hii block?
Kuna time tulikuwa tunaishingi Sinai, huko side za industrial area.
Mm. Mm.
Mokoro alikuwa anafanya kazi kwa dump site.
Mm.
Ile unachukua vitu zimetupwa na matajiri, tunaziuza.
Mm.
Sasa siku moja sijui mokoro ni nini alishikanga, akakaa ni kama amechizi.
Mm. Akali.
Alileta nguo home akiwa ameshikiliwa na bro mkono. Na hiyo time nakukumbuka hakukuwa hadi na stima.
Oh.
Sasa kutoka hiyo day hapo ndo nili
Ah.
Na baada ya mapumziko mafupi, kwa sababu mwelekezi anasema pia muda unazidi kuyoyoma, nataka utuambie sasa block tumeanza tunataka kutoka kwa block sasa.
Kutoka.
TikTok, social media imekubadilisha vipi maisha? Na je pia kwa mam imebadilisha vipi maisha? Na unahisi kana kwamba itakutoa kabisa kwenye hii block ama haitakutoa? Hiyo yote utatuambia. Lakini mami, are you happy?
I'm very happy.
Uko na raha sana?
Kabisa. Mimi sikuwagi na stress.
Na block utatoka ama ushatoka?
Hiyo nitatoka. Ah, niko na maono. I have a dream.
Yes ma'am.
Ah.
Yeah, I'm going far.
Oh. Hey. Leo ni hapa.
Oh, tushasahau.
Leo ni hapa. Bikazo, sekunde moja kabla mapumziko mafupi.
Ukimwamini Mungu, ngumi ni
Ngumi ni mbwekse.
14 Mbwekse
Supu 14 bora. Chorea jamu ngumi ni mbwegze.
chorea jamo.
Ngumi ni mbwegze.
Unasemaje?
Vinaendaje te? Oh.
Usiturudishe huko.
Lakini ngoja ni kwanza tulipe wanaolipwa alafu turudi sasa.
Haya. Mtazamaji, tuchukue mapumziko mafupi, itarudi na mengi zaidi. Tusikie mengi tu kutoka kwa Bramuel na mamake ambaye anamuita Mokoro. Usiende mbali.
When they have just demoted me, I'll say I'm the head. When they have just rejected me, I'll say I am highly favored. Hallelujah. You see, much of those things come to suffocate you, to strangle the life out of you. So what are you going to do about it?
It's not narcissistic, eh? Because it's very easy, very easy to surrender and then go down the road of disappointment and distress.
Every journey has a moment where everything starts to change. Sometimes all you need is a place to breathe, to unpack, to begin again. Where real stories meet real healing, and every experience becomes a roadmap to transformation. This is where breakthroughs begin. Walk with us. Let's rise together. Soul Garage, every Sunday, 2 p.m. to 4 p.m. on Nation FM. Your voice, your vibe.
If there's one thing that life will constantly do to you, is throw curveballs and challenges your way. Divorce, heartbreak, gambling, alcoholism, even imprisonment. Those are constants in this journey that is life.
But every struggle is also an opportunity. An opportunity to learn, to heal, and to rise again.
On the Elevate Show, we give a platform to real people with real stories, people who've gone through pain but have also found hope.
From survivors of heartbreak and breakups, sometimes called character development, to family disintegration, financial collapse, job losses, anxiety, and depression.
We unpack their journeys with honesty and courage, and we find solutions that can transform your own lives and change your life story.
It is not just a talk show.
It's the show that elevates you. Join us every Wednesday, 9:30 p.m. to 10:30 p.m. only
on NTV.
Twende kazi Mkoro.
Utakula majembe.
Ala.
Utakula majembe.
Ati.
Si ukalanda ama mkula majembe.
Wa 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 wa. Kuwakilisha.
Ndio na wakili.
Ya.
Kwa hivyo niende chini eh.
Enda kuenda wakilisha hadi waogope wastue leo.
Niende nikienda eh. Niwaloge nikiwa kwa studio kwanza NTV ndani.
Bas. Ndio hiyo, ndio hiyo.
Ukilaukia mkate imepakwa peanut butter, si tunalaukia ugali ya jana.
Ati nini?
You can't see us kama John Cena. Na ukikaa gedhaa ya wenyewe tunakushanda ama tunakupika majembe.
Awo. Ati.
Mokolo Bazenga, hivyo ndio mafans huniita.
Awo.
Shek vile niko top kama kifuniko ya chupa.
Ndio hiyo.
Na sasa kanai yote East West mpaka NTV.
Awo.
Wexi.
Zeti zeti hizi.
Hey, lakini kuna kitu nimesikia kimenipita. Mkono mashanda ni nini? Nimesikia ukikaa sijui nini utapiga mashanda, niko like
Majembe.
Majembe, ngumi, ngumi na
majembe ndio nini jamani? Ah, mbona upige ngumi
Ngumi.
kishengi.
tena?
Mpaka mimi najua ngumi.
Yaani kama mtu hayuko, oh, akikuja wrong side.
Akikuja wrong side.
Lakini umetua wapi ndani ya NT?
NTV.
Wewe, twende kazi. Kuna kitu ulikuwa unaniambia mami. Unasema kwamba hii TikTok. Unajua kuna wazazi wengi wakiona watoto wao wamejitosa katika mitandao, wanasema toka mitandao inakusaidia vipi? Wewe umeona mitandao imemsaidia vipi mtoto wako?
Mi kwa mfano mi nimeona mtoto wangu amesaidika juu sasa most of the time anakuanga busy. Si anakuanga na huko nje, tuko na yeye tunajaribu kunini. Unajua hiyo inamleta karibu na mama yake. Hawezi enda awe na peer pressure. Sasa hiyo naona inamsaidia pia mimi inanisaidia. Juu hakuna wakati tunakaa idle. Wakati ametoka chuo, juu anatokanga weekend, anakuja tunaanza vile tutafanya, tunaenda live kidogo, tunacheka na mafans, hata stress zinaisha. Pia inasaidia juu una interact na watu wengi.
So, naam. Naam.
Unakuwa exposed. Unajua mambo mingi.
Mambo gani ambayo umejua sasa hivi kutokana na mtandao?
Sasa najua kazi ni kazi. Mbona inaleta
Inaleta
Pesa.
hata hii ni kazi. Na unatumia mitandao vile ilivyo. Na Unafaa utumie mitandao, ukiitumia vizuri positively itakulipa.
Naam. Mm.
Lakini sasa ukiitumia vibaya itakupoteza.
Mm. Bramuel, umepata pesa ngapi?
Aha, tuseme tukiingia live hatukosangi kitu ya kukula.
Mm. Mm.
Hatukosangi mtu atatutumia 200, tunakula kanyama ama sukari.
Na
Inatusaidianga.
pesa nyingi ambayo umepata labda kutoka mtandao wa TikTok ni kama pesa ngapi?
Ngiri 2.
Aha.
Wow.
Usife moyo, ni ya live sasa.
Mungu.
Ehe, na labda kama kuna watu washaanza kukupatia biashara, wafanyia advertisements.
Bado, lakini hapo ndo tuna aim.
Mm.
Amen.
Mokoro nimemwona anapiga design fulani, anakaa hivi, anafanya hivi. Sasa nyinyi ndo mlimfunza, mkamwambia huo ndo mtindo ambao utatrend ama ni yeye mwenyewe tu?
Saa mimi najua nakujanga namwambia hii ndo ina trend.
Eh.
Nakuja namwambia majembe ndo ina trend, kama ni top shota, yani nampeleka na rada yani.
Ehe. Ehe.
Aya naenda wewe.
Kwa hivyo wewe ndio manager. Ehe. Lakini kabla sienda kwa Bikazo, labda kuna swali ambao wazazi wengi wataliuliza. Sasa wewe ni mama na huyu ni mtoto, na tayari tushaona huu mwingiliano katika mitandao ya kijamii, mnafanya mizaha tu. Tuseme huyu afanye jambo ambalo linakuudhi mami, unamkanya vipi? Je, sasa hii uko na ile nguvu ya kuchukua kiboko na kumtandika, kumwambia dadi achana, ama tayari mshazoeana? Nidhamu iko wapi?
Nidhamu iko.
Mm.
Unajua ya kwanza, mtoto umleavyo ndivyo akuavyo.
Mm-hmm.
Haimaanishi ni wapi.
Mm.
Kama nidhamu umemfundisha nidhamu, lazima ikue. Hii kitu ni kuact na act. Nyuma ya hema mimi ni mama yake
Kweli.
Mm.
na yeye ni mtoto wangu.
Mm.
Sasa tunaanza maisha ni kwa muda tu kwa screen kwa hapo mbele tukionekana, hiyo inaishia tu hapo.
Mm-hmm.
Lakini tukirudi nyuma, sasa mimi ni mama yake na ananiheshimu kama mama yake.
Mm. Mm-hmm.
Juu nimemfunza hivyo.
Mm. Na ushaipiga moja alafu alikuwa amekukasirisha, lakini kwa sababu nahitaji hela tu mkapiga, mkamaliza, mkarudi kwa reality.
Kupiga
Content.
Fanya content.
contact.
Mm.
Unajua hatuko after money. Unajua si lazima kuwe unakimbilia pesa.
Mm. Mm.
Hiyo si kitu ya mwanzo. Kwanza ujulikane ama ukue, ufikishe mahali Mungu anataka kukufikisha. Juu ukitamani pesa utaenda mbali, utakufa moyo.
Amen.
Mm.
Sasa juu hii kitu ni kitu iko ndani yake, hakuifanya juu ati ni pesa anatafuta. Ni kitu yake anataka sasa ikue imeendelea ama imekuwa.
Mm-hmm.
Na mimi namshika mkono nikamwambia nitakushika mkono mpaka mahali utafika
Mm-hmm. Mwisho. Na Bikazo, unasemaje kuhusiana na hili, kwa sababu kuna maswala ibuka hapa?
Unajua nilipomuona nimekumbuka ule, unakumbuka ule mama mwenye alikuwa anasema Oma with the power form is the best.
Mm. Mm-hmm.
Amefanana na yeye, si ndio?
Ah, oh, okay. Unajua kazi wewe ni mzee.
Jamani, hiyo advertisement si ni ya juzi tu.
Sasa tutofautishe Gen Z
Ni ya juzi kwa sababu gani?
na nyanya.
Na napenda sana hata wenye makampuni, asante kwa kunipa kibali.
Ehe. Naam. Mm.
Manake kuna wengi huwa wanasema wewe ni mzee, mzee ni wewe.
Uzee ni taji. Naam. Mm.
Lakini sote tunaenda wapi?
Naam, uzeeni.
Huko huko tu.
Mhm.
Mi naomba tu Mwenyezi Mungu kama vile alivyowaleta hapa NTV, hatua ambayo Mungu amewaeka kutoka nyingine mpaka nyingine.
Mm.
Vivyo hivyo kwa hawa wanaotutazama, mwenye kampuni ama mwenye biashara na anataka kuadvertise kazi, wako tayari. Mimi naona wako na ile courage, wako na ile, kuna courage, ujasiri na nini na kujitolea, si ndio?
Mhm. Naam.
Wako tayari kufanya kwa hilo. Lakini kuna jambo ambalo mama amenifunza, hata mimi nikiwa mshauri tena bado nijaribu sana kushauri watu nisiwe na tamaa. Kama vile amesema, tunakuja kwa mitandao si ati tunataka pesa.
Mhm. Naam. Mhm.
Ni njia mojawapo ya sisi kujitoa stress.
Mhm.
Ni njia mojawapo ameiweka yeye kujileta karibu zaidi na watoto wake.
Mhm.
Ni njia mojawapo ya kwamba ameambia watoto wangu, hata kama ndiwazaa mimi ni mama yenu, lakini hakuna jambo mnaweza niambia wanangu likanishinda.
Mhm. Mhm.
Amejenga uhusiano na wanawe, amejenga mapenzi mazuri, hata kama anasema alisimama yeye kama baba ama mama, lakini ukiangalia katika miavuli hiyo yote miwili hajaibwaga bado.
Mm.
Jambo ambalo wengi sana haswa single mothers wanakata tamaa. Na jambo tukiliangalia haswa kwa shilingi upande wa pili, wengine watasema huyu mtu mzima hana adabu, huyu mtu mzima amekosa kazi za kufanya.
Mm.
Mara nyingi huwa tunajaji sana kwa kuona, lakini japo mtu angekaa hivi asikie story kama vile tumesikia, kwa sababu mbali na content tumejifunza ya kuwa sio maisha waliokuwa na wanaishi, kuna vitu ambavyo wamepitia.
Mm. Mm.
So mkiona tu watu wako kwa mitandao hivi, hata sisi mkituona pengine hapa tumekaa, pengine nimekaa na Frida nini, tunaweza kuwa tuko hapa lakini tunaumwa na matumbo ama tunashinda njaa, lakini hamjui. Lakini kwa kioo hatutaki kuonyesha ni nini kimetufanya tuje, tunataka kuonyesha hata mimi pia naweza fanya wengine wanitazame.
Lakini naam. Lakini Bikazo, sasa tuweke Mukuru na Bramuel kando. Kuna watu ambao tumewaona katika mitandao ya kijamii, mtu na mamake ama mtu na babake. Kweli ndio wanafanya content, lakini ni content ambayo imevuka mipaka. Sasa wazazi kama wale tunaweka wapi? Kwa sababu leo lazima uwazungumzie pia wale.
Unajua, usipofunzwa usipojifunza utafunzwa.
Naam.
Kwa sababu mbali na kutengeneza michezo, mbali na kufanya nini na watoto wako, kuna ile mipaka kama vile alivyosema tabaki kwa mama na mzazi.
Naam.
Sasa ni lazima kuwe na mipaka. Kwa sababu hata mimi sasa nitamuuliza, sawa, Mwenyezi Mungu akujalie ajaoe huyu mfano, halafu awe amepata bibi ambaye pia yeye naye ni wa marege kama vile wewe huko. Usianze kusema ulioa mkaza mwana mwenye ni mlevi mwenye, kumbe wewe mama pia na uko humo humo, wewe nani mbwegze mbwegze. Na yeye apate wake naye wa mbwegze mbwegze hivyo hivyo. Sasa unaona jamii imekuwa mambwegze zote. Lakini swali ama je, aje apate msichana ambaye ameokoka mcha Mungu, aanze kusema mimi sioni ukifanya hivi ni vizuri, tuache tu tuombe Mungu afungue njia nyingine.
Naam.
Sasa wewe kwa wewe utasema mimi nimemlea mwanangu hapa, tunajua mbwegze mbwegze, sasa hivi unatuletea mabibilia mabibilia.
Labda atuambie, labda atuambie.
Sasa ni vitu ambavyo lazima viwe na changamoto ndo tusonge tuende kwa hatua nyingine.
Naam. Naam.
Pili, kutoka kuingia katika mitandao, hujatoka kwenye block bado. Wewe ndio umetuambia block ni umaskini. Lakini tusiseme ni umaskini. Maskini na tajiri hana tofauti, maanake sote tunatumia akili. Kila mmoja na siku yake na kitabu chake na kiti chake.
Naam.
Sikatai, nakubaliana nayo. Lakini tusianze kusema kwa kuwa huu ni umaskini basi tunautoka na vishindo ama tunautoka na nguvu. Hatujatoka, manake bado hata tajiri hurudi akawa maskini. Kwa hivyo mimi nafanya hivi nifanyike nini? Je, nikiwa tajiri nitabadilisha nia ama nitabakia kuwa kazo? Hata nikiwa maskini bado nitakuwa vile ama nitakuwa nani? Kwa hivyo tusifanye tu kwa vishindo tukafika mahali tukaanza kwamba tuliona tu, tulijua tu, tulijua.
Mimi niko na swali kwa Mukuru. Hii leo ukapata mwanaume Mukuru.
Ni Mukuru, ni Mukuru ama ni nini?
Itabidi nimwite Madhetu. Mam, ukapata leo mwanaume ambaye anasema kwamba yeye anakupenda na amekuona katika mitandao ya kijamii na anataka akuchukue watoto wako, lakini hataki kukuona TikTok.
Jamani.
Utakubali ama utakataa?
Alikuwa wapi? Sasa amemwonea huko TikTok.
Mimi nitakataa.
Kwa nini?
Nipe mkono mama. Wewe.
Utakataa kwa nini mami?
Juu kwani alikuwa wapi wakati huo siku
Lakini sasa si ni kwa sababu ya mitandao ndio maana amekuona.
Hapo sasa. Na hao
Ngoja, lakini atakupatia maisha mazuri. Kama ni block atakutoa. Lakini akwambie mke wangu block mimi nimekutoa. Nimekutoa na kuishi, nimekupeleka Karen, nimechukua watoto nimewapeleka pale wameenda. Lakini mimi nisikuone katika mitandao ya kijamii.
Na sitakubali.
subutu.
Hautakubali. Kwa nini?
Hebu nijipeleke tu niende pole pole mpaka nitoke bro.
Asante. Unajua
Juu ukitolewa na mtu sasa atakuwa na kugunili.
Kwani wewe mipango ya kutoka block ni gani? Kwa sababu mimi sielewi.
Nijitoe na watoto Mungu awabariki wanitoe.
Mtu mwingine asikutoe.
Mtu mwingine anaweza, lakini sio kuniambia.
unajua
Unajua itamaanisha anaingiaje? Sasa mwanamume anione kwa mtandao, aniambie mkoro unakuja nikutoe kwa block. Hiyo ni kuniwekea block nyingine.
yeye
Bramwell.
na ni kweli, wacha nimjalizie.
Naam.
Akisema anamwekea block nyingine ni kwamba ni sawa, anataka kumtoa kwa mitandao. Kwanza hiyo ni content yenye watoto wamecreate, ataiua jambo la kwanza. Pili, atampea utajiri, maanake anampenda, amemwenzi, lakini si utajiri, atakuwekea utajiri wa utumwa, ya kuwa haungekuwa hapa ni mimi.
Na vikwazo.
Kwa hivyo nikisema simama, shinda kusimama ni hivyo, shinda hapa, na pia mimi
Bramwell, una miaka mingapi?
19.
sikubaliani.
Uko na miaka 19. Kwa hivyo hili swali ambalo nitakuuliza kidogo ni zito kwako kwa sababu bado wewe ni mchanga.
Muulize, niko hapa nitakusaidia kujibu.
Haya, tuseme nao upate mtu ambaye akwambie mimi baby sitaki kuona tena katika mitandao ya kijamii.
Haiwezi. Hii ndo life yangu, like hii ndio kitu mimi hufurahia nikifanya.
We babu, watudanganya, wanawake ulegeza wanaume.
Ah, si mimi. Si mimi.
Kuna watu ambao wakiangalia kazi Bikazo, ngoja Kidogo, kuna watu ambao wanaangalia unachokifanya na madhe wanasema hii ni umbwakni tu.
Wanawake ulegeza wanaume.
Hakuwezi kosa.
Kwa comment section umesoma labda moja mbili tatu.
Haikosangi.
Na wao wanasema nini?
Like wanasema kaa enda uuze uji, vitu kaa hizo, lakini haziwezi tusimamisha.
Na mbona wewe usiende kuuza uji?
Yani huko nje biashara, kila mtu anafanya biashara. Like hii ndo imenikubali, so na push na hii.
Nakwambia kumaanisha mama na mtoto katika mitandao ya kijamii hambanduki, hamtoki.
Hatubaduki.
Hatutoki.
Kama anakwambia
Umesema mtu akija na kuwekea naam.
Hakuna mtu tunakosea.
enyewe,
Hakuna mtu tunakosea.
Aha.
anakwambia hapo anatoa stress.
Haya, mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi. Najua tunakuja katika awamu ya mwisho, lakini tukirudi pia tutawasikia wananchi hapa studioni, lakini hata wewe pia nyumbani. Hata sasa nimegeuza swali kabisa, nataka nijue wewe mwenyewe binafsi, mtoto unaweza fanya anachokifanya Mukuru na Bramuel ama kwako haiwezekani? Nijibu katika mitandao yetu ya kijamii na pia katika mtandao wetu wa WhatsApp. Tukirudi mapumzikoni, tutasoma jumbe zako, usiende mbali.
$7 billion and 300,000 people leave this continent every year to go to outside for treatment. They go because there is a need, and that's what we need to change. It's a demand and supply. The number of cardiologists that we have available in a country of Kenya, I think those number of cardiologists are available in a village in India. Will we be able to compete with India on cost? The answer is no. You just do not have the economies of scale. But what we are trying to do and we are trying to change at our outreach centers is to bring secondary care services, right, closer to the communities, 50% cheaper, of the same quality. So that is where the secondary comes in. We have to encourage local manufacturing, local production, pharma, medical devices, medical surgical supplies, so to bring the cost down.
Liam loves me. Just that hataki kuadmit.
Kila mtu shughuli shughuli shughuli, hakuna wa kukustawi.
Mimi naweza chukua hii chupa buda na nikakupiga nayo.
Maisha ya ukafiri hakuna muda wa kutupa ujana, ujana ni moshi, nikizubaa nitapata sioni.
Kama wajiona wewe ni mwanamke umetimia, 1 mpaka 10, niguse.
Haraka haraka ina baraka wala
I lost my resources. I lost my connections.
aliye karibu na
Kati ya mimi na wewe, who is in more trouble, Tracy akiondoka kwa nyumba?
hii maisha noma, itabidi nimejitetea juu hii maisha ni noma, nikisleki nitachoma, huku ni kunoma, naweza kajipata kwenye ngori nimejitoa.
Noma, Jumatatu hadi Alhamisi saa 2 jioni.
This is NTV.
Yajayo katika NTV Wikendi.
The elected president declares candidate Yoweri Tibuhaburwa Museveni the duly elected president of the Republic of Uganda.
Yoweri Museveni atangazwa mshindi wa kura za urais Uganda kwa kura milioni 7.9. Mpinzani wake Bobi Wine akatalia mbali matokeo hayo na kuwataka Waganda kuyapinga.
All results that they're declaring are fake and they don't in any way reflect what happened at the polling stations or what is at the declaration forms.
Mimi sijaharibu kura zenu, mimi sijaharibu nafasi mmenipatia. Yale mambo yote nimesema hapa mnaweza kuthibitisha.
Rais William Ruto akutana na wajumbe wa UDA eneo la Kati katika ikulu ya Sagana. Kisa na maana ni kuweka makali katika chama cha matayarisho ya uchaguzi mkuu mwaka 2027.
Broad-based iko hapa ndani,
ODM yafika Busia kwa minajili ya kupanua wingo wake wakati kuna msukosuko katika chama kati ya makundi mawili yanayopigania kuongoza chama hicho.
And we need board members to give us answers. And we demand for answers.
Na mzozo wa usimamizi katika shule ya Visalo Shwal hapa jijini Nairobi watishia kuvuruga masomo katika taasisi hiyo ya elimu ya miaka mingi.
On this episode of Foods of Kenya, we are in Nakuru County, spending time with the Ogiek community. We will sow honey in the forest.
Unaenda kuchukua nini asali mchana? Haitatudunga.
Hiyo ninafurahia sana, anidunge.
I'll get stung.
Hii ni fresh. Here goes everything. I got thumb and tongue.
We'll learn the versatility of moss.
Our serviette in the forest and put it back on and we'll continue growing.
We'll go hunting. And of course, sample some great cuisine. Antelope meat as well as honey.
Naweza changanya hii na asali. Sawa. Oh.
Foods of Kenya, every Saturday at 8 p.m.
For fast relief from strong pain like headache, toothache, and muscle pain, and can get to work in 10 minutes so that I am ready to be there for those who need me. Stronger pain relief at only 20 shillings per pair.
The truth is not governed. The truth governs our beliefs, our faith, the trust we give, the democracy we seek. When held back, it always breaks free. Seek the truth. Set yourself free. Subscribe to read online at epaper.nation.africa. Daily Nation, the truth unfiltered.
Okoro, sasa nadai umalizie na Z.
Z.
Eh, malizia na Z.
Nimalizie na Z. Wewe ndio utamalizia na hii Z yako. Mimi nitamalizia na nga.
Nimalizie na nga? Aya, twende kazi.
Mimi ni Mbokolomanya.
Nga.
Ukibishana na mimi nitakukanya.
Nga.
Nga.
Ukikama ni siasa mimi nitakupi.
Nga.
Nga.
Niite lolo design nitakucha.
Nga.
Nga.
Awo awo.
Au
Zetu.
Mokoro, unataka kupinga nani kwenye siasa? Umesema kama ni siasa utampinga.
Nitampinga, nitawapinga.
Kwani unataka kuingia kwa chama?
Naweza.
Unataka kuwa nani?
MCA wa huko karibu kwetu. Kuna mtu anataka hapo.
ni wapi?
Mtu anataka hapo.
Ni wapi? Nitakukampenia.
Kunaitwaje jamani? MCA wa wapi?
Kunaitwa Kareti, Kirinyaga County.
Ehe. So umesema kwamba unataka kusimama kama MCA. Ehe.
Nitaenda kuwauliza kama nafaa.
Unafaa. Sasa kuna
Najua sijui kama wanaangalia miaka sasa sijui.
naam.
Hizo zingine niko na qualifications zote.
Naangalia kabisa, naangalia mitandao ya kijamii na tayari jumbe zishaanza kuingia ndani.
Kuongea, kutembea.
Na kuna ngoja kidogo, sijui imepotelea ikaenda wapi. Kuna dada fulani amesema hata ambiwe, hata apatiwe pesa ngapi hawezi kabisa kufanya content na ehe, ndo hii hapa nimeipata.
Na mtoto wake.
Hawezi akafanya content. Huyu ni Ndangasi anasema, mimi kusema ukweli ni vigumu sana kwangu, siwezi kufanya content hivyo na mzazi wangu. Lakini kuna mwingine hapa anajulikana kama Junior Obaga anasema, Mungu nibariki huu mwaka, nataka nioe kutokana na hiyo content ambayo naipiga ndani ya TikTok. Wapi makofi yake? Alafu kuna zingine kama mbili tatu hivi nimezisoma, zinasema kwamba kila siku wanapata takriban shilingi 2,000 ndani ya TikTok.
Wewe.
Wanasema kwamba hawawezi wakabanduka katika mitandao ya kijamii. Lakini sasa mami, kuna wazazi ambao hawakuelewi. Kuna wazazi wakikuona wanaona kwamba wewe ni mzazi uliojawa na mzaha na ni kama hauleti maadili katika jamii. Utawaambia nini wale wazazi?
Mimi vile naweza naambia, unajua kila mtu ako na ile kitu anaweza fanya. Tunashikilia watoto wetu. Tukue strong parents. Tukubali vile watoto wanaweza. Yeye hawezi kuwa kwa mtandao, lakini anaweza kuwa na njia nyingine anaweza saidia mtoto. Jua watoto tukiwaashiria na unaona vile kunakaa.
Haki watapotea.
Mhm.
Sio lazima akuwe content creator kama sisi.
Mm.
Anaweza kuwa na usaidizi mwingine.
Naam.
Na tuwe tunasikia watoto wetu.
Mhm.
Juu wameashiriwa sana na wako na stress, vitabu ndizo hizi, maisha ndio hii.
Mhm.
Sasa tukikosa kuwashikilia haki, watashikiliwa na nani?
Mm. Mm. Aha.
Sasa mimi najitolea juu napenda watoto wangu. Ile kitu kwanza inaniuma ni juu napenda watoto wangu.
Naam. Mm.
Nikiona akienda mbele, hiyo ndio furaha yangu.
Mm. Na baba watoto ashai kuona kwenye TikTok akarudi akasema nisamee?
Sasa hata sijui. Sijui hata.
Na akikuona atakuona tu.
Si mtu ako na maisha yake. Sasa hii ni furaha yangu.
Asubscribe.
Subscribe na follow. Mtoto asome, mtoto asome.
Kwa hivyo asubscribe na
Kabla
Na follow mtoto
akufollow.
akufollow, kabla hatujaenda kusikia labda wamukoro wengine wanasemaje, tuende katika crowd.
apate kakitu pocket money.
Naona leo mmejazana kweli ndani ya Gumzo la Sato. Hebu jipigeni makofi kwanza. Tumeuliza hili swali, wewe mwenyewe binafsi unaweza kubali kufanya content na mamako mzazi ama babako mzazi? Nani ako na mikrofoni haraka haraka, nataka kuzungumza?
Kwa majina ni Okilo Steven pale.
Naam.
Niko na swali kwa kijana.
Mhm.
Kama we director una direct mam na amefanya makosa, utamkosoa aje ama utakuwa na ile hasira ya kumpiga kofi kama wale directors wengine?
Mm. Mm.
Na pale mama,
Nani alisema madirector upige watu kofi jamani?
pale kwa filamu pale wengine wanacharazwa
Ndio kipindi gani kwanza?
Director Jackson mimi hajanipiga kofi.
ili filamu wewe unasoma news pale, lakini wale wenye wana act kipindi pale saa zingine wanapitia na pale mam wanaitwa mkora ama mkora.
Aya. Ehe. Naam.
Koro.
Oh, pole. Oh.
Mm.
Haya, mkoro pale ukikorektiwa na kijana wako una feel aje kijana amekucorrect leo kama mzazi?
Aha. Haya. Asante sana. Swali la kwanza, la pili la haraka upesi, ama mtu anataka kujibu swali? Ehe, naam.
Jambo, swali langu ni kwa Bramuel na mamake.
Aha. Aha.
Censorship inaua ubunifu wa.
Aha. Eh.
Swali langu linaenda kwa Mam Mokoro na Bramuel.
Mm.
Censorship imekuwa kwa wingi, kila kitu, especially TikTok.
Naam. Mm.
So inaua ubunifu wenu ama inajenga jamii?
Mm.
Yeah.
Swali zuri sana hilo. Swali la mwisho ndio madhea sisahau maswali. Ehe.
Naam, naitwa Rafael na niko na swali kwa wote.
Naam. Mm.
Tunapoangalia mitandao ya kisasa na content, inafika wakati content ni kama naweza sema outdated.
Mm.
Unapata terms tulikuwa tunatumia kitambo hazitumiki kwa sai. Kwa hivyo wakati utakaposonga na hii content ikwe kidogo imerudi naam, haitaku affect kimawazo kwamba nilikuwa nafanya nini kama mzazi.
Mm. Imeisha na wakati. Ehe.
We mtoto hapo utajiuliza hii ni nini?
Aha. Naam. Haya. Swali zuri. Swali la kwanza kabisa iliulizwa mkikosoana mnakosoana vipi? Swali la pili ni kuhusiana na ile censorship ambayo kidogo wanabana vitu ambavyo vinafaa kwenda katika mitandao ya kijamii, inawabana ama inawapatia maadili? Na swali la tatu, mitandao ikiisha madhe, hautasema jamani, sasa imeisha niende wapi? Haraka upesi. Mnaweza jibu tu.
Haya, hapo kwa kukosoa, unajua mzazi siwezi mpiga kofi.
Mm. Mm.
Like ni kwa, yani tunaelewananga, yani bond yetu inakwanga sawa.
Mm.
Nikimwambia ni hivi achukulie kwa ubaya, ni for our own good.
Mm. Naam.
So hakuna ati kukasirikiana, ati juu nimemkosoa, hapana.
Mm. Mhm.
Ni kumpeleka on the right track.
Mhm. Madhe unasemaje?
Mimi naona kwangu hata akinikosoa si vibaya.
Mm.
Unajua man is to error.
Mm.
Kila mtu anakosoa.
Naam.
Na si ati mtoto haezi, unafaa hata usikie mtoto.
Mhm.
Unajua si ati unaweza kosoa, lakini na wewe kwanza unajiheshimu, unakaa kimama tu.
Mm.
Unajua hutaenda beyond. Kama ni kuact hutaenda beyond sasa juu ati nimekuwa sasa msanii ama nini. Nitakuwa mama, nitakaa tu mama. So nitakuwa nakaa maisha ile watoto wangu vile tunaishi.
Mm. Naam.
Tukitoka hapa bado nikwambia mimi ni mama na yeye ni mtoto wa.
Mhm. Mhm.
Tunarudia ile maisha ya kawaida. Hii ni kuact tu kwa muda for 30 minutes, for 1 hour, tena tunarudia tu maisha ya kawaida.
Naam. Mhm. Naam. Kuna kazi ingine Madhe unafanya ama sasa wewe uko full time katika mitandao ya kijamii?
Kuna kazi ingine mimi nafanya, mimi najituma. Yenyewe mimi kujituma.
Mm. Mhm.
Wakati mahali kuna jengo mimi nawapikia uji na samosa na wauzia.
Mhm.
Sikaagi ati kwa nyumba ati hivyo. Mimi naenda tu.
Mhm. Naam. Na huko kwa uji na samosa huoni kama kidogo pia labda utuwekee simu Tunaona ni vitu ambavyo vitu gani unafanya, unapiga content na wao pale.
Napika. Unajua ni majenzi na ndio na majenzi hata huko. Unajua hao ndio wako huko. Sasa na ndio nao hata wanafurahia sana.
Wacha tuseme hapo kwa content, kitu kaa simu pia inatuletea shida.
Wanajua Mukuru.
Unaona tungekuwa na simu poa, yako na simu yake, mimi niko na simu, tungekuwa tunatolea content poa.
Aha. Ah. Aha. Kwa hivyo mnatumia simu moja. Aha.
Na unajua yeye anaenda shule, so ni weekend tu tunapatana tu weekend.
So hata kuingia live si sana.
Ah. Si sana.
Labda weekend nikikaa.
Ehe, naam. Uzuri wa Gumzo la Sato ni kwamba watu wa Gumzo wanasikiza na you never know. Wajua wamesema kwamba simu pia ni tatizo. Kwa hivyo kama wewe ni shabiki unataka kubariki Bramuel na mamake, kila mtu na simu yake. Hebu jiongeeni watu wawasikie. Mimi sitaki nizungumze mimi niambiwe ni mimi naitisha simu.
Peaneni namba yenu.
Hata mimi ikija pia asanti, lakini Bramuel na Madhe jiongeleni tu, nyinyi mnataka nini kwa mashabiki?
Tuseme kwa mashabiki wakiweza tusaidia ni simu kitu ya kwanza na kutengeneza content. Kitu ingine ni school fees.
Unawaangalia katika kamera hii.
School fees pia inanileteanga balaa, unasikia nauza uji. So bado kuna venye natupush school fees. Alafu pia kwenye tunakaa azina tuko mazingira poa. Unaona, tukiweza pata timu tu ataweza tupush atuweke poa content, tunaweza toa poa sana yani.
Peana namba yako basi watakupataje?
Namba ni 0710 86 83 70.
Hebu iseme tena.
Rudia tena.
0710 86 83 70.
Madhu, umesema wewe hutaki msee akute kwa block, lakini unajua kuna kitu unataka kuambia mashabiki. Unataka kuambia nini?
Naambia mashabiki.
Waangalie kwa kamera, wazungumzie kama ni simu, kama ni nini sijui.
Juu unajua mashabiki mko na dreams, you have dreams and you have goals. You focus on them. Mwanze kuwa mnaangalia usaidizi. Mwanze kusema ati hakuna kazi. Kazi iko. You create jobs.
Na wewe unataka usaidike vipi ama uko sawa?
Mimi siko sawa, mtu akinitoa kwa block zinaweza furahi sana.
Na si ule.
Anitoe kwa block na Mukuru hana simu, hata mkimwona hajui, hata haja sijaienda TikTok. Mimi hata sijuagi TikTok. Juu ile simu ni ile tu ya kawaida kababe tu. Lakini iko sawa tu. Bora anashikilia mtoto.
Kwa hivyo mtu akikubariki na simu ya kufanya content utafurahi sana.
Nitafurahi sana.
Aha, Bikazo.
Wajitume, mjitume vijana.
Na pia
Najua muachane na mihadarati yake. Muachane na peer pressure.
Sema Brian.
before nimalize, kuna place tulikuwa tumeenda kushoot music video fulani ya Daleman na Kapela King. Inaitwa Boss. Ina relate sana na sisi juu ni ya kutoa mokoro kwa block. Na video inatokea Friday. So watu wanaweza enda waione.
Aha.
Naona mkoro huko akipita huko.
Kazi kuntu. Kwa sekunde moja kabla ya Bikazo, huyu mamako unampenda sana, si ndio?
Inaitwaje?
Hebu mwambie kitu kutoka kwa moyo wako. Leo ndio fursa kwenye TV.
Nimwambie kitu. Mimi naweza taka kumwambia namshukuru kwa zile sacrifice zote amenifanyia. Ndio nifike hapa ni yeye. Na kila siku na work hard nimtoe kwa hii life yenye ako nayo, nimpe maisha poa.
Wow. Oh.
Ah, mhug basi. Oh. Bikazo, unasemaje? Ni hapa, ni hapa, ni hapa, ni hapa, ni hapa.
Kuna jambo ambalo mama
Ehe, nimeambiwa pia muongeleshe. Samahani Bikazo.
amuongelesha nani?
Mami, mpatie baraka zako.
Oh, mama muongeleshe. Hapa show ni yenu, sio yetu sisi. Mama mpe baraka mwanao.
Mpe baraka. Bramo, wewe ni kijana wangu.
Mshike mkono.
Last born wangu, lakini niko na wengi, lakini nampenda. Nampenda unconditionally. Na niko ready kuwafanyia chochote mnahitaji, bora isitoke mpaka. Lakini kama nikushika mkono nikiona na unaenda pale na naona ni kuzuri, niko na wewe.
Amen.
Oh, this is so sweet.
Amen. Thumma amen.
Ah, jamani, Bikazo asemaje?
Amen. Thumma amen. Amen.
Tukimalizia kabisa. Na tunamaliza na ngoma nimeambiwa.
Kuna jambo ambalo haina shida.
Ehe.
Kuna jambo ambalo mama amelijibu la usawa, ni kwamba mbali na mitandao maisha lazima yasonge.
Naam.
Kwa hivyo hata kama nitaonekana Jumamosi ama Jumapili, lakini lazima nitauza uji na sambusa, maisha yasonge mbele. Kwa hivyo tusione watu katika mitandao tukaanza kuwahukumu ama tukaanza kuuliza maswali mengi, ni kwa nini ilikuwa hivi, kwa nini imekuwa vile. Bora kitu kinakuletea heshima, endelea kukifanya. Na kabla ukifanya hicho kitu, uliza moyo wako, je, nikifanya jambo hili litakuwa zuri na mimi litanionaje?
Na jamii itaniona vipi?
Mm.
Ukijikubali kwanza na jamii kukubali, songa mbele bila mipaka, bila kuogopa.
Mm. Amen.
Mungu afungue njia na Mungu awabariki na Mungu awatendee mema siku zote.
Mm. Mm.
Mama, tunakupenda.
Hey, hey, jamani.
Karibu tena.
Na hii ni gumzo la nini?
La Sato.
Mwelekezi ameniambia kuna wimbo anaupenda mama, unajulikana kama Thamo. Maisha ni Thamo. Kitu kama ah? Ehe, haya Tamu by oh, Tamu. Ah, pole jamani, mimi nasikia Thamo.
Aya, tupe.